Tena mtazamaji, sio? Karibu mtazamaji, bado tunaendelea na Sema na Citizen. Katika kaunti ya Garissa hali ni sawia. Lita moja ya petroli ya mafuta inauzwa 216, lita moja ya dizeli pia ni 200 na shilingi 5, na lita moja ya mafuta taa ni shilingi 207. Unaona tu wana bodaboda na vijana wa kaunti ya Garissa pia wanataka kutoa maoni yao kuhusiana na kupanda kwa bei ya mafuta. Labda utueleze majina yako na hali ilivyo kwa sasa. Tutakushikia.
Katika hali hii ni Garissa kaunti ya Garissa venye ambavyo iko katika hali ya maisha, kila mmoja ako hali ya hatarini, kwa sababu unapoangalia bei ya mafuta imepanda, na hiyo mafuta ikipanda kawaida kila kitu iko juu. Sasa hatuelewi katika serikali venye iko hii, ndo maisha inashuka bottom up ama ndo wanatuweka chini ya mchana, at least chini ya mchanga. At least wateremshe mafuta, kila kitu irudi chini, ndiposa kila mwananchi mwenye akona kipato ya chini aweze kutafuta unga ama atafute ile kitu ambacho familia inaweza jistili nayo. Tafadhali tunaomba kwa serikali ituteremshe mafuta, wanabodaboda wapate kitu ya kujistili, hata yule maskini pia aweze kujistili, si hivyo? Ama wanabodaboda wanadanganya? Sawa.
Labda majina yako.
Majina yangu naitwa Jeremiah Nganikamutisia, hapa ni Garissa County. Mimi ni mwana bodaboda na mafuta imeenda juu sana. Kwa sasa hii mafuta ni 216. Sasa tumeshangaa, hata sasa unaelezea customer umbebe na 100 tu, lakini yeye mwenyewe tu anabidi anatembea anakuacha tu hivi tu, wewe mwenyewe tu hata pesa ya kwenda kutafuta ile siku unaenda kutafuta pesa, hata wewe mwenyewe hauna ile hali ya kupata na ile motisha ya kwenda kufanya kazi. Jameni, tutafanya nini jameni? Ruto tunakupenda, tumekupea kura jameni, tusaidie. Hii mafuta uteremshie jameni, tumekupea kura kwa moyo mmoja, tunaomba tu hii hustler jameni, tumeisupport sana kwa ile ulikuwa unatuomba kura, wacha tu tuone haki zetu jameni zinafanya kazi.
Labda majina yako, kupandishwa kwa bei ya mafuta, wewe maoni yako.
Kwa majina naitwa Joshua, mimi ni mwanabodaboda hapa Garissa mjini, na kwa sasa hivi jinsi mambo ilivyo, wallahi hata tunashangaa bwana president, bwana president, where are you? Kwani imekuwaje bwana rais? Tumeteseka sana. Tunaomba kama itawezekana tufunguzie hii mzingo bwana. Sisi wana bodaboda hakuna kitu tunapata, tunashinda hapa kwa njua vile Garissa ni iko na joto mingi, tunashinda hivyo hivyo, hatupati kitu. Customer hapani bodaboda zetu wanasema tunalipisha gari. Sasa bwana rais, tulipatia kura vizuri tarehe 8 hiyo mwaka, mbona unatufanyia hivyo? Tuangalie maslahi yetu tafadhali. Wakenya tunaumia sisi vijana hatuna kazi, hata tutaingilia wizi.
Unavyoona tu ni wengi na wanahamaki, wanataka kutoa maoni yao labda, lakini tutaweza tu kuzungumza nao na tutaweza kuandaa taarifa kwa taarifa zetu za hapo. Alafu kwa sasa nawapeleka pale Meru kwa mwanahabari wetu Gregory, tuweze pia kupata maoni ya wana Meru pale.
Kaunti ya Meru. Basi nao wale wakaaji ambao chini ya masaa 12 basi tayari ile bei ya usafiri imeweza kuongeza, kwani bei ya mafuta hapa kaunti ya Meru ni 214. Lakini hapa tayari ninaye yule mwenyekiti wa mama katibu mkuu wa muungano wa wale wenye matatu. Sijui baada ya hii gharama ama bei ya mafuta kuweza kuongeza jana usiku, kwenu ni hatua gani mmeweza kuchukua na abiria kwa sasa safari ndefu anasafiri kwa kiwango gani?
Kwa majina mimi naitwa Joseph Bundi, mimi ndio katibu mkuu wa Matatu Owners Association Meru County. Kwa kweli kama vile nyote mumejua, mafuta yameweza kupanda na kiwango cha juu sana. Kama mwaka jana ama mwaka huu mapema tuliona tax iliweza kuongezewa kutoka 8% mpaka 16%, na mbeleni hapo mafuta yamepanda mara tatu, mara nne, mara tano. Sisi hatukuweza kupandisha bei ya abiria, lakini kwa wakati huu imekuwa ni vigumu sana kujimundu bila kuongeza bei ya mafuta. Ndio tukakaa chini tukasikizana tuongeze na kiwango cha between 10% na 20%. Bila ukionelea hapo, ukiangalia vibao yetu tumetoka vile tulikuwa 1000, zingine zikafika 1100, 1200 na ingine 900.
Kulingana na distance na maneno mengi ambayo tumeweza kuconsider, ambao abiria huyu ni yule yule ambaye ameumia sana. Lakini tunaomba serikali kama inaweza kutuangalia mpaka hata kama tumefika hiyo bei ya percentage, bado hatujafika kiwango ambao tungetaka kufika, ndio tuweze kucompensate kupanda kwa mafuta na vile sisi tunaweza kujisustain kwa sekta yetu ya matatu.
Labda kama sekta ya matatu, huenda labda abiria kahisi kwamba kila wakati mafuta ikipanda nyinyi mnaongeza bei, mnaongeza ile nauli. Hii inamaanisha kwamba huenda nyinyi mkuwe amuumii yule anaumia ni kwamba ni anayesafiri. Je, nyinyi ni gharama gani inaweza kuongezeka kwenu? Kwa sababu mara nyingi tunaona kwamba ikiongezeka nyinyi mnaongeza, akuumia ni abiria. Nyinyi labda inawagharimu nini?
Hiyo si ukweli. Ukiangalia mafuta yamepanda mara 5 na sisi hatujaongezea bei yetu ya usafiri. Lakini ukiangalia mafuta yakipanda yana affect kila sekta. Upande wa spare parts, upande wa kila kitu inakuwa affected na bei ya mafuta. So kama tukikosa like now tuseme hatutapandisha, utakuta magari zitasimama. Kutoka hapa kwenda Nairobi na kurudi, hiyo gharama imekuwa ni juu sana. Ndio mwananchi, tumeangalia mwananchi sana. Mwananchi huyo ameumia sana. Kwa vyakula, kwa kila mahali mwananchi ameumia. Lakini tutamsaidiaje? Na serikali yenyewe haimsaidii. Serikali haina huruma kwa mwananchi, serikali haina huruma kwa wanabiashara, kwa wanabiashara wote ambao sisi tumekuwa affected sana. Sisi tukiwa wanabiashara na mwananchi wa kawaida, we are all affected. So lazima tuangalie mwananchi vile vile tuna consider mwananchi, lakini tuangalie kiwango kidogo kama vile tumepandisha ni very necessary.
Naam. Asante. Labda niweze kuongea na mmoja tu wa wale madereva wako. Kwa kifupi tu, tunapoangalia pale gharama imeweza kupanda kutoka 1000 mpaka 1200. Kwako kama labda wewe ni dereva tu, mwenye gari anatarajia apate kiwango chake, wewe unatarajia upate kiwango chake na kulisha familia yako. Hii inakuadhiri vipi?
Na niadhiri kwa sababu abiria ni kulalamika tu, analalamika. Hata kupungua atapungua kwenda, ni labda yule ako na sababu muhimu sana kusafiri siku hizi.
Naam.
Yeah.
Naam. Kwa hivyo ombi lako ni gani?
Ombi langu kama serikali ingetuangalia mzuri, ingepunguza bei ya mafuta.
Naam.
Yeah.
Naam, shukran sana. Shukran sana. Basi kama ulivyosikia, hao ni wale wenye wasimamizi wa matatu hapa kaunti ya Meru, na basi wale madereva pia wakitoa hisia zao kwamba hii itaathiri sio tu yule anayesafiri bali pia yule mwenye gari, yule dereva na pia biashara zingine zote ambazo zinahusiana na utumizi wa mafuta na petroli. Basi kutoka hapa kaunti ya Meru sina mengi zaidi, hao ndio maoni hawa, tuweze kwenda kwingine. Jina langu ni Gregory Muriithi, kwako studio.
Naam, shukran sana Gregory Muriithi. Lulu anatabasamu
Nimefurahi manake ni nyumbani kwenu sasa nilikuwa na
bila shaka.
Mtazamaji, baada ya muda usiokuwa mrefu tutarudi na mengi zaidi kukukumbusha tu siku ya leo ni siku ya Ijumaa, siku ya Shajara, ambapo tunamwangazia Anthony Ng'ang'a na mengi ya kusema. Na mbali na hayo, mtazamaji, tuko na wanasanaa kutoka Malindi wanafahamika kama Malindi Gymnastics. Una swali lolote, nambari ya rafa ni ile ile 22422.